Hello. How are you? Mama County, how are you, my dear? Very good. Uko salama? Mark, how are you? Bwana Nyamita? Bwana Chairman, how are you? Uko salama? Habari ya Siaya? Hiyo amesema watu wa Siaya ndio wako. How are you, Masara? Mambo yako naona ilienda vizuri. Sawa, very good. Hello. How are you, my friend? Ehe, uko salama? Habari yako? Very good. Bwana Owino, hujambo? Very good. Hello, how are you? Very good. Habari? Very good. Salama? Asante sana. Tuko area yako. Wewe utanitafuta? Very good. Hello, how are you? Very good.
Kidogo wanatumbuiza hapa wanafunzi wa shule ya sekondari.
Bless this building and all who use it, the students, the teachers, and all those who benefit from it.
Very good. St. Paul Rongo.
Tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais baada ya kufungua shule hii rasmi. Jamani, makofi mazuri. Na sasa atapata.
So how many classrooms are here? Habari zenu? Nzuri. Very good. You are doing a good job and I wish you well. Sawa sawa. Hello. Aha. Good morning. How are you? We are fine. Very good. Hata mimi niko sawa. Please, please sit. Very good. We are very happy to come to your school and to congratulate your member of parliament for putting this school infrastructure in place, because it is our commitment that every child in Kenya must have an opportunity to learn. And it is the reason why we are spending almost 30% of our budget, national budget, on matters education. Are you listening to me? Now I have an exam for you people on what I said. Are you ready? Yes. Mbona sauti imeenda chini? How many teachers did I say we hired in the last 2 years? How many? Yes? Huh? 76,000, correct. Pigeni makofi. What percentage of the budget did I say we spend on education? Yes? 30%. Correct. One, the final question, right? Are you ready? Yes. In terms of money, how much money did I say we spend on education every year? Yes? No, you didn't get it right. Uh-huh. Next. That escaped you, right? Can I remind you? Yes. I said we spend 650 billion shillings every year on matters education. Sawa? Yes. And that means the government of Kenya and your parents value education. So if we all value education, you should take education seriously. Make sure you do your homework. Make sure you stay disciplined. You respect your parents. You respect your teachers. That is how you're going to make the most out of the time you have in school. And that is how you're going to prepare yourself to be responsible, successful citizens for the future. Are we together? Yes. You want us to do another exam?
Mheshimiwa Rais, mimi ulinipatia kazi nikusaidie kuweka uchumi sawasawa, na hiyo kazi nimeweka bidii, tumeanza kuona uchumi narudi kwa line ama haijarudi kwa line. Your Excellency, nilikuwa naambia watu kwa Kijaluo, ulipewa sword. Hiyo sword ulipewa mwaka wa 2022 iko na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuprotect and to defend the country of Kenya. Kazi ya pili ni kugawanya rasilimali na fedha ya Kenya. Na kwa hii kazi ya pili umenikaribisha karibu, mkizungumza na baba ili nikusaidia. Umeshika hiyo sword na mimi nashika sword. Ukikata hivi, mimi nakata hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nikaulize watu wa Rongo, ati sasa huyu Mbadi, si ndio? Si umesikia ile kazi anafanya na hiyo sword? Ati awache hiyo sword akuja afanye maandamano? Atakuwa na akili kweli? So ati awache sword akuja atembee hapa kwa street na maandamano?
Rongo oye! Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wamejitokeza kwa kweli. Wangapi wamefurahi kwa Mheshimiwa Rais ametembelea siku ya leo? Mimi kazi yangu Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha ya kwamba kulingana na mpango yako ya serikali yako nirudi hapa nihakikishe ya kwamba stima imeingia katika kila kijiji. Wangapi wanahitaji stima kwa kila mjiji? La tatu, Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wa Rongo ni wameamua tayari ya kwamba watatembea na wewe mpaka mwisho. Jadimo wacho ni President Ruto ni waotho kode nyaka giko. Ne oyie gi wachno. Ero uru kamano ahinya, Nyasaye mad gwedhu. Thank you.
Nilikubaliana na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe Kenya. Watu wa Migori, sawa sawa. Si mimi nilikubaliana na baba, tukasema tuunganishe Kenya, tukasema tuangamize mambo ya ubaguzi, tuondoe mambo ya ukabila, tuondoe mambo ya chuki. Ati kuna watu wengine wanakusanyana pale, ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance, ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi ati kuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Kwani wako na serikali ingine ya Kenya? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Si mnalipa ushuru? Opiyo Wandayi anatosha ama hatoshi? Mbadi anatosha ama hatoshi? Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, wacheni ukabila, wacheni ni chuki. Wacha tuunganishe Kenya. Kenya ni yetu sisi zote. Na mimi nataka niwaulize watu wa sehemu hii, sawa sawa. Mimi nawauliza, vile tulikubaliana na baba tuunganishe Kenya hii, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tulifanya sawa, tuunganishe Kenya, tuweke watu wa Kenya pamoja. Hebu nione wala wanasema tuunganishe Kenya. Bas. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Asanteni sana watu wa Migori. Mimi nitakuja hapa tena na tena mpaka tukamilishe hii miradi yenu yote, alafu tutasonga mbele.
Sisi tumeamua tufanye pamoja na rais, tumeamua tukiwa County Assembly, tukiwa National Parliament, tukiwa ugavana, na nyinyi mmeamua pia. Wangapi wamekubali tutembee pamoja na rais? Hiyo tumeamua kichama. Baba amesema ama hajasema? Baba amesema ama hajasema? Hebu nione kwa mkono wale wamekubali baba ametuelekeza pazuri. Nataka kumshukuru rais, tulimuomba tutembelea kwa njia ya maendeleo. Amekuja ama bachuja? Rais Mama Ida alitutembelea akasema tupunguze siasa, tuendelee kwa maendeleo na tuweke mbegu kwa hii mvua ya sasa, kwa sababu wale wanangojea mvua ingine, hiyo mvua labda itanyesha, kutakuwa tuna radi na mambo mingi. Donge winjo jodalawa. Huyu rais ni mtu wa kusema kweli na ni mtu wa kutenda na ni mtu anatembelea wananchi. Rais, tunakupenda sana na tunashukuru sana umetutembelea hapa Rongo.
Na najua hapa Rongo tutapata masoko mingi. Mimi niliomba hii tukiwa pamoja na mbunge Paul Abuor. Kuna ingine tumeomba modern market pale Rongo, na ingine Opapo na kwingine, na vile na kuona watu wa Rongo wamekukaribisha vizuri, najua itakuwa sawa. Itakuwa sawa ama isiwe sawa? Na unajua ikiwa sawa, si hata 2027 inakuwa sawa? Ama kuna nini? Wangapi wanataka 2027 iwe sawa? Nione kwa mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Welcome, Your Excellency. Welcome to Riosiri SP Market. Yes.
This place actually there was nothing. There was nothing absolutely. And this is a game changer here. This place also has a factory.
Kipata pia nafasi ya kuongelesha wafanyikazi. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Akipata sasa nafasi ya kuweza kuongelesha wafanyikazi wakiwa wanaendelea na kazi ya ujenzi wa soko.
Mwaka jana habari zenu wangwana? Mnang'ang'ana? Hata mimi nang'ang'ana na hii yangu kwa sababu tulisema kazi ni kazi.
Sasa hatimaye sasa watu.
Mimi nimekuja hapa leo tena kwa sababu kuna wananchi wengi Migori hawana stima makwao. Bado kuna giza nyingi, ni kweli ama si kweli? Na hii Migori vile vile ilibaki nyuma siku nyingi. Sasa nimekubaliana na Opiyo Wandayi, waziri wetu wa mambo ya energy, na yuko hapa. Tumekubaliana na yeye, tunaweka pesa ya serikali. Migori hoye! Migori hoye! Tunaweka pesa ya serikali na hiyo mradi tumekuja kuanzisha leo. Contractors tayari tumefanya procurement. Hiyo kazi inaanza leo ya kuunganisha stima watu wa Migori. Tumewapatia shilingi 1.9 billion ya watu wa Migori. Tuunganishie watu ama familia ama manyumba 18,000 mpya kabla ya Disemba mwaka huu. Huyu Wandayi atakuwa amemaliza hiyo kazi. Alafu nitapanga ya mwaka ujao, alafu nitapanga ya mwaka ile ingine, mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Migori. Migori hoye! Ama nyinyi mnataka kukaa kwa giza? Muko na biashara na giza? Sikizeni bwana, tunataka kuondoa giza sehemu hii, tuunganishe stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama mnasemaje? Si Mnajua shetani anapenda mahali iko giza. So tunakubaliana twende barabara hiyo. Katika bajeti ya mwaka huu nimeambia waziri wangu Bwana John Mbadi aweke bilioni 2 tena ya kuajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu, kwa sababu tunataka kufunga pengo ya watoto wetu wanaenda shule na hakuna walimu. Tunaelewana jameni? Na nikakubaliana na nyinyi ya kwamba lazima pia tuhakikishe hakuna mtoto anakosa elimu kwa sababu wazazi wake ni maskini. Na ndio tumetengeneza funding model ya university ambayo itapatia mtoto wa kutoka nyumba maskini scholarship ya serikali 90%. Ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anabaki nyuma, hajaenda university ama hajaenda TVET ati kwa sababu mzazi wake ni maskini. Tumekubaliana jameni? Kuna watu wengine wanataka kutuelekeza kwa mambo ya siasa, wanaelekeza sisi kwa mambo ya chuki, wanatuletea migawanyiko, wanatuletea ukabila. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Tuko na mambo ya kilimo, tunataka kuzalisha njaa tufukuze, tunataka kuzalisha chakula tufukuze njaa. Hawa vijana wanataka kwanza tuwapangie ajira. Sisi tunataka kuunganisha stima kwanza. Uvuvi tunataka tuendeleze kwanza. Mambo ya ICT hub tunataka tujenge kwanza. Ngojeni, wacha kutuletea mambo ya siasa duni ya ukabila. Ati nyinyi mnaungana kwa sababu ya mambo ya chuki na mambo ya ukabila, ati na mambo ya migawanyiko. Watu wa Rongo, mimi nataka niwaulize, saa hizi ni wakati wa siasa ama ni wakati wa maendeleo? Saa hizi ni wakati wa siasa ama maendeleo? Si ni wakati wa maendeleo? Na nyinyi ikifika wakati wa uchaguzi, nyinyi ndio mtaamua. Si mtajua ni nani amefanya nini? Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, wacheni kimbelembele, wacheni fitina na chuki, wacheni mambo ya ukabila. Wacha tujenge Kenya. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani yako na mpango ya kujenga Kenya, nani yako na mpango ya ukabila. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya barabara. Mambo ya barabara imetuletea kizungumkuti, lakini sasa tumepanga funding model mpya. Mimi nawashukuru sana, mlinipatia huyu muungwana anaitwa John Mbadi. Mpigeni makofi John Mbadi. Huyu muungwana anaitwa John Mbadi. Nimemweka pale Treasury. Sawa sawa. Na nilijua ya kwamba alikuwa amekula samaki aina ya omena. Sasa mambo yake iko chonjo kabisa. Sasa tumepangana na yeye na sasa tumepata pesa ya kusukuma barabara zetu. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Rongo, zile barabara zote zilikuwa zimekwama tayari. In the last 2 months tumetoa pesa 700 million ya kulipa macontractors wetu, na tuko na pesa ingine shilingi bilioni 2 ambaye Mbadi ya hapa Migori peke yake. Mahali huyu Mbadi ameweka shilingi bilioni 2 ingine ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna barabara ya Migori inakwama tena. Watu wa Migori tunaelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Tupange mambo ya yenu ya barabara.